Ni matumaini yangu huu mzima buheri wa afya ukiwa unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Basi nichukue fursa hii kuweza kukushukuru wewe ambaye umetuamini. Basi nipo na habari kuhusiana na mchezo wa Simba uliweza kumalizika siku ya jana, Al Merrikh versus Simba Sports Club walipokuwa wanacheza. Na Simba Sports Club basi amepata faida ya kuondoka na alama moja, japo kwa upande wa Al Merrikh ilikuwa sio matokeo mazuri kwa sababu katika michezo yote ndio alama ya kwanza wameipata, huku basi Simba Sport Club ikiwa ina alama 7, lakini kwa upande wa AS Vita pamoja na Al Ahly wakiwa wote na alama 4-4 mara baada ya kupoteza mechi zao walipokutana na Simba, kila mmoja kwa wakati wake, lakini pia siku jana walipokutana wao kwa wao, AS Vita pamoja na Al Ahly pia wameweza kutoa sare ya goli 2-2. Basi kwa ule mchezo ambao umeweza kufanyika siku ya jana wa Simba na uzungumzia pamoja na Al Merrikh, tulipata kushuhudia kadi za njano nyingi kuelekea kwa Simba Sport Club walizozipata, ambapo basi kutokana na kadi zile wachezaji wa Simba Sport Club ambaye ni Tadeo Lwanga pamoja na Pascali Serge Wawa watakosa mechi ijayo dhidi ya Al Merrikh Dar es Salaam. Wana yellow kadi mbili kila mmoja walizipata mbele ya AS Vita pamoja na Al Merrikh. Pia wachezaji wawili wana yellow kadi moja kila mmoja ni Shomari Kapombe Simba na Tajeldini Elroni wa Al Merrikh ambao wote wana kadi moja moja. Jana tumepata kushuhudia takriban kadi 4 za njano zimetoka katika mchezo ule, tatu zikielekezwa Simba, moja ikielekezwa Al Merrikh, ambapo za tatu ilikuwa ni Alwanga, Wawa pamoja na Shomari Kapombe. Huku kwa upande wa El Merrikh basi Tajeldin alipata kupata na yeye kadi ya njano. Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa, that's why vitu kama hivyo vimeweza kutokea. Kwa hivyo basi kutokana na kadi mbili kufuatana mfululizo, yellow kadi mbili mfululizo kwa walipocheza na AS Vita pamoja na Al Merrikh, Lwanga pamoja na Pascal Wawa, basi mmoja akiwa kiungo mkabaji, lakini mwingine akiwa ni mwingine akiwa yeye ni akiwa namzungumzia hapa, namzungumzia Wawa akiwa ni beki, wakati basi wameweza hawataweza kushiriki mchezo ujao dhidi ya Al Merrikh. Tunajua kwamba Simba Sport Club watacheza hivi karibuni kwenye tarehe 10 na ratiba. Nikitazama ratiba hapa naitafuta ratiba ambayo Simba Sport Club wanaenda kukutana nayo mara baada ya kutua hapa Tanzania. Wana mchezo gani na gani mbele yao, ndipo ninapoitazama ratiba hii, lakini wana mechi moja ya ligi kuu kabla ya kukutana na Al Merrikh tena kwa mara nyingine. Watacheza mchezo mmoja ligi kuu ambapo watacheza na Tanzania Prison. Simba Sport Club itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 3. Simba Sport Club atamkaribisha Tanzania Prison pale Mkapa Stadium, mchezo ambao utachezwa saa 1 kamili za usiku ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 3. Leo hii hapa ni tarehe leo ni tarehe 7, kwa hivyo tuna siku 3 mbele kushuhudia mtanange huo ambapo utapigwa siku ya Jumatano. Simba Sports Club watakutana na Tanzania Prison ligi kuu Tanzania bara, and then wataendelea na mazoezi siku 6 mbele ama siku 6 baadaye, tarehe 16 mwezi wa 3 saa 10 kamili za jioni, Simba Sports Club ligi ya mabingwa Afrika atamkaribisha Al Merrikh. Hiyo ndio ratiba yao ambayo wanayo kwa hivi sasa. Hivyo basi nikwambie tu kwamba Simba Sport Club tayari wapo safarini na wapo wanakuja huku Tanzania mara baada ya kumaliza kazi iliyopeleka kule Sudani, ambapo basi kikosi kwenye mishale ya saa 4:30 asubuhi kilianza safari kutokea pale Addis Ababa Ethiopia na kuja huku Tanzania, na watafika salama. Watakapofika tu basi mimi nitakusogezea taarifa hiyo mara baada ya wachezaji hawa na benchi zima la ufundi na viongozi wa Simba Sport Club watakapotua hapa Tanzania nitakusogezea. Hebu tu nikukumbushie yaliyojiri siku ya jana katika mchezo huo uliosababisha kadi 4 za njano, 3 zikielekezwa Simba Sport Club, moja ikielekezwa El Merrikh, lakini hizi zilizoelekezwa kwa Wawa pamoja na Lwanga ni adhabu ambayo ni kubwa kwa upande wao, kwa kuwa hawataweza kucheza mchezo unaofuata kutokana na kupata kadi 2 mfululizo za njano. Hivyo basi wana kibarua kizito cha kukalia ilo benchi.
Hebu nikuache basi na uchambuzi huu hapa.
Wazuri zaidi ya sisi siku ya leo, lakini kama unavyofahamu hizi ni game za away, lazima ucheze na game plan, na game plan ni kwamba unapokwenda kucheza away ni kuzuia usi consider goal la mapema na ikiwezekana upate goal la mapema. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa tahadhari kubwa sana kwa kuheshimu El Merreikh, kwa sababu kama unavyofahamu hii ni timu kubwa kati ya timu kubwa Afrika, lakini mpaka dakika 90 zinamalizika, sio sisi wala wao ambao waliweza kupata goal. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi hiyo moja tulioipata, kwa sababu sio haba. Kama unavyofahamu leo sisi tulikuwa tunacheza kutoka ugenini. Kwa hiyo tunajipanga sasa, tunajipanga kwa mchezo unaokuja tarehe 16. Hii umeshakwisha, akili, mawazo, maarifa na kila kitu tunapeleka tarehe 16 dhidi ya hawa hawa El Merreikh katika mchezo mwingine ambao tutakwenda kuchezea pale nyumbani na sitakuwa wenyeji. Kimsingi baada ya kuisha mchezo huu tutapumzika kwa takriban masaa 7, na saa 7 usiku kwa saa za hapa, na huko nyumbani itakuwa saa 6 usiku. Tutajiandaa kutoka hapa kuelekea airport. Ndege yetu itakuwa ni saa 9:30, tutapitia Addis ambao saa 12:20 itakuwa Addis, lakini tutaondoka saa Addis saa 4 kamili, na Mwenyezi Mungu akitujalia heri saa 7:20 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa tumefika nyumbani siku ya kesho. Kwa hiyo tuwashukuru sana Watanzania wote kwa dua zao, kwa sababu tunaamini walifanya maombi kwa ajili yetu na Mwenyezi Mungu amewasikiliza. Tunashukuru kwa hiki kidogo tulichokipata, bado tunaendelea kuomba dua na waendelee kushikamana washabiki wapenzi wa soka Tanzania, hususan mashabiki na wanachama wa Simba pamoja na wapenzi wake, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kama unavyofahamu ni kwamba tunaiwakilisha nchi. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba tunapata nafasi zile 4 mwakani, tupeleke timu nyingi, na tunapopeleka timu nyingi zaidi tukifanya vizuri, basi ndo njia ya kuinua mpira wetu Tanzania. Kwa sasa ni hayo tu, nakushukuru sana, asante sana.
Ni mratibu wa klabu ya Simba Basi Ali akizungumza na Sports Extra moja kwa moja kutoka kule Khartoum nchini Sudani mara tu baada ya kukamilika kwa dakika 90 za El Merreikh walikuwa ni wenyeji wa Simba Sports Club. Inawezekana Edgar, watu wakawa na hofu kutokana na pointi moja ambayo Simba ameipata. Tuambie faida ya Simba kupata pointi moja leo, lakini vile vile faida ya kushindwa kuruhusu goli kwenye mchezo ambao amecheza ugenini hii leo.
Kwanza nimpongeze mwalimu Didier Gomes kwa game plan yake. Hii ni mechi ya pili kubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika, hatua ya makundi dhidi ya timu kubwa El Merreikh. Wana historia kubwa sana katika CAF Champions League, lakini bado anaweza kupata matokeo. Alafu narudi pia kwenye mechi ya kwanza ambapo Simba walikwenda away Stade Martyrs wanacheza na AS Vita, bado pia wanapata matokeo, tena matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mechi mbili za away anapata alama 4. Ni jambo la kupongezwa sana, jambo la kupongezwa sana. Na nije labda kwenye faida. Faida ni kwamba inamrahisishia Simba katika michezo yake ya nyumbani kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ukiangalia katika records, Simba anafanya vizuri sana katika uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo ili waweze ku kill off na kuqualify ama kujiwekea mazingira ya kwenda robo fainali ni kumfunga El Merreikh tarehe 16. Endapo watamfunga El Merreikh, basi naamini wataacha ugomvi baina ya Ahly pamoja na AS Vita katika kundi lao la A ambalo hapo awali watu wengi walionekana of course kuwapa nafasi Simba kwa kuangalia ushiriki wao kwa mara ya mwisho, na wamethibitisha hilo kwamba wanaweza wakafanya vizuri katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika hasa katika hatua ya makundi. Lakini ukirejea katika mchezo, game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri sana. Kubwa nilikuwa ni kupozesha sana mashambulizi ya El Merreikh kwa kuangalia namna ambavyo wangelikuja, kwa sababu wamekwisha poteza mechi mbili